Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji, karibuni tena katika kipindi hiki cha Aljannatu wan-Nar, habari za peponi na habari za motoni. Habari za peponi ni kama hivyo mlivyosikia katika vipindi vilivyopita, ni habari nzuri, habari za kuvutia na habari ambazo zinampa utulivu mtu katika moyo wake anapozisikia habari kama hizi. Na wale waumini wa kikweli kweli wakizisikia habari za moto, wakizisikia habari za peponi wanafurahi na nyoyo zao zinapata bishara njema, na wanazidi kuendeleza ibada na kufanya mambo ya kheri, kwa sababu wakitajiwa pepo wanazidi kupata hamu ya kwenda kukutana na hiyo pepo. Kwa hiyo habari hizi za peponi, ndugu yangu, haziishi, kwa sababu pepo ni kubwa yenyewe, pepo ni kubwa sana. Mtu ambaye atakayeingia peponi ataneemeshwa kwa neema nyingi sana. Kwa hiyo katika habari hizi ambazo tumezozungumzia sisi katika kuanzia kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi, ni habari zote nzuri. Nadhani hata wewe mtazamaji zinakufurahisha na zinakufanya wewe utafute sasa njia gani ya kufika katika habari hizi ambazo ni habari za peponi. Kwa hiyo watu wa peponi wana sifa zao na watu wa peponi wana alama zao. Ni njia gani tutaitumia sisi ili tufike peponi? Au ni alama gani walizokuwa nazo wale watu wa peponi? Na ni sifa zipi za watu wa peponi? Sababu sasa tushaelewa, tumeshapata kwa uchache habari za peponi namna zilivyo, na starehe zake na raha zake na kila kilichoko peponi kwa uchache tu, kwa sababu habari za peponi hazifanani na vile tunavyozielezea. Kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma laha ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna jicho limeshawahi kuona habari za peponi, wala sikio hata litakavyosikia vipi bado habari za peponi hazijakwisha, wala moyo wa mtu au akili ya mtu haiwezi kafikiria yalikuwepo peponi. Pepo ipo ndugu yangu, na mtu yoyote asiwe na shaka kuhusu hilo. Na hiyo ndio imani ya kwanza katika imani yetu sisi, alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini mambo ya ghaib. Mambo ya ghaib ni yale mambo ambayo hayaonekani, yanakuja kwa kusikia tu. Mambo ya pepo, kwanza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo kwake hujamuona, lakini lazima uamini kwamba yupo Allah, na ndio aliumba mbingu na ardhi, na ndio aliumba kila kitu, na yeye ndio anastahiki kuabudiwa peke yake, wala hana mfano Allah na kitu chochote. Hajafanana na katika kitu ambacho unachokijua wewe na usichokijua. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hana mfano wa kitu chochote. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wa kitu chochote. Kwa hiyo yeye ndo aliumba mbingu na ardhi, na unatakiwa umwamini. Na pia vile vile uamini kwamba kuna pepo na moto. Haiwezekani mtu kawa ni Muislamu ikiwa wewe una shaka katika habari hizi za pepo na moto, sababu haya ni katika mambo makubwa ya imani. Hizi ndi katika misingi ya imani. Wakati mtu ameshakuwa Muislamu alafu aje aseme mimi na wasiwasi kama kuna hiyo pepo kama ipo au haipo, wewe bado hujakuwa Muislamu. Au saa nyingine unakuwa huo ni wasiwasi wa sheitani. Huo utakuwa ni wasiwasi wa sheitani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saa nyingine huwa sheitani anamjia mtu, anamtia wasiwasi, anamuuliza maswali alafu majibu yake anakuwa hayajibiki. Saa nyingine anamwambia wewe alokuumba ni nani? Au aliumba mbingu ni nani? Aliumba ardhi ni nani?
Sasa jibu lake wewe lazima utajibu kwamba ni Allah. Alafu baadaye anakuja kwamba huyo Allah unayesema ndo aliumba mbingu na ardhi, na yeye ameumbwa na nani? Hapo sasa. Kwa hiyo ikija hali hiyo, na maswahaba pia iliwakuta hali kama hii, sio kwamba mtu haiwezi kumkuta hali hiyo, mtu yoyote anaweza kumkuta. Maswahaba walienda wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sisi huwa tunafikiria ndani ya moyo wetu vitu lau mtu akitamka ni yani kurushwa kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya ardhini ni bora kuliko mtu kutoa jibu la hilo swali atakalojiuliza katika nafsi yake. Yani bora mtu afe kuliko kujibu neno hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hivi inawajia kweli hali hiyo? Masahaba akasema ni kweli tunajiwa na hali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika sarihul iman, hiyo ndio imani kamili. Kama kweli inakujia hali kama hiyo, alafu ukajizuia nafsi yako, ukawa huwezi kujijibu nafsi yako hilo swali ambalo shetani amekuuliza, basi mtu akisikia hivyo aseme amantu billahi rabban wa bilislami dinan wa binabii Muhammadin rasulan nabiyya. Basi ukijiwa na mawazo hayo sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na nimemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake. Basi kwa sababu hizi ni habari zimekuja kwa kusikia, Allah amesema kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni hakika. Wama yantiqu anil hawa, Mtume Muhammad asemi kitu cha uongo, aseme tu kujifurahisha nafsi yake, anasema kitu cha ukweli. Na hizi ni habari samiyat, ni mambo ambayo ya kusikia ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ni wajibu kuyaamini. Kwa hiyo pepo ipo ndugu yangu, na moto upo, na vyote vitajaa watu, na watu ni sisi. Moto utajaa watu na pepo zitajaa watu, na watu ni sisi. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika watu watakaoingia peponi. Sasa sifa za watu wa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sifa za watu wa peponi, ameshazielezea katika Qur'ani tukufu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha habari za peponi na sifa zake na watu wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa yeye juhudi yake kubwa ni hii, liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min an-nari ila al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja duniani hapa kimchezo mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume kwa vitu hivyo, kwa ajili hii ya kututoa sisi kwenye giza na kutuingiza katika nuru, katika mwangaza, na kututoa sisi katika moto na kutuingiza sisi katika pepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote nyinyi mtaingia peponi katika ummati wangu nyote, illa man aba, isipokuwa yule mtu ambaye atakataa. Maswahaba wakashangaa sana, ni nani atakayekataa kwenda peponi? Waman yaba ya Rasulullah, kama hivi wewe sasa hivi unakubali wewe sasa hivi uwe usiingie peponi, utakubali kweli? Mtu akwambie wewe bwana sio mtu wa peponi, utakubali wewe? Hakuna mtu anayekataa kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna, mtu atakayenitii mimi huyo ndo ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi, faqad aba, huyo ndo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Kwa hiyo pepo ipo na inahitaji watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka watu wote waende peponi. Ndio yani maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka watu wote umati huu kuanzia yeye apewe utume mpaka siku ya kiyama waingie peponi. Ndio hamu yake kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kila akikaa fikra zake ni hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi mfano wangu mimi ni kama mtu aliyewasha taa katika usiku wa giza, au aliyewasha moto katika, kama mfano mtu aliyewasha moto katika usiku wa giza, alafu ikawa kuna wadudu wanakuja kutaka kuingia katika ule moto, alafu yule mtu aliyewasha ule moto anazuia wale wadudu wasiingie katika moto, anawazuia yeye.
Lakini pamoja na hivyo kuna wadudu wengine wanatumbukia katika ule moto kwa nguvu na hana uwezo wa kuwazuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa ana akhidhun bihujazikum, mimi ndio ninayezuia nyinyi yani mimi nafanya juhudi ya kuwazuia nyinyi msiingie motoni, lakini nyinyi mnazidi mpaka mnaingia. Kila mnapozuia mnapita mipaka mnaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nifanyeje? Kwa sababu mimi najitahidi kuwazuia nyinyi msiende motoni umati wangu, lakini nyinyi hamtaki. Nyinyi mnaendelea kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pepo ina sifa, watu wa peponi wana sifa zao. Sifa ya watu wa peponi ya kwanza ni watu wale ahlu taqwa. Ahlul janna ni ahlu taqwa, wale watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanafanya bidii katika uhai wao, kila wanapotajiwa jambo la kheri wao ndio wa kwanza kulikimbilia jambo la kheri, hawachelewi chelewi katika mambo ya kheri. Wao ndio wa kwanza katika mambo ya kheri, wao ndio wa kwanza katika mambo ya kheri, na kila wakitajiwa jambo la kheri wako tayari kulifanya, hawana mjadala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kuhusu watu hawa ambao ni watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza akisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Hizi ndio sifa za watu wa peponi, na ndio watu wale ambao Allah anawaita ahlu taqwa. Ahlu taqwa ndio sifa hizi ambazo ziko katika hii aya, hizi aya nilizozisoma. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka, kimbilieni kwenye maghfira ya Mola wenu na kimbilieni katika pepo ya Mola wenu, pepo ambayo ukubwa wake ni baina ya mbingu na ardhi. Kama vile tulivyoisifu kipande kidogo cha peponi ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo kimbilieni. Hao watu wenye sifa hizi ni wale ambao wanakimbilia katika mambo ya kheri, hawachelewi chelewi, wakitajiwa jambo la kheri haraka haraka. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanatoa walivyokuwa navyo wakati wa shida na wakati wa raha. Akiwa na matatizo anatoa, na akiwa ana furaha pia anatoa. Hawa ndio watu ambao sifa zao zimekamilika, ambao wanatakiwa ndio wawe watu wa peponi. Leo hii mtu akiwa amepatwa na matatizo kidogo tu katika biashara zake, au amepata jambo lolote ambalo ni msiba katika misiba ya dunia, ukimfuata huyo mtu kwenda kuzungumza naye utamwona maneno atakayokutolea. Atakutajia habari, oh, mimi nimeibiwa juzi milioni 50, mimi nimejenga sijui nyumba huko ya wafanyakazi yangu milioni 100, mimi nimefanya hivi. Sasa shekhe, milioni yote hayo umeshayatoa wewe kumsaidia mtu, kumpa mtu angalau kitu cha kumuondoa pale, yani umridhishe, hata kama utampa ni 500, ni 1000, ni 2000, mpe shekhe, haidhuru kitu. Lakini utakuta mtu akishashikwa na matatizo yeye anaona sasa hivi mimi sio mtu wa kutoa. Kwa hiyo sifa za watu wa peponi ni wale ambao yunfiquna fi sarra wadharra, wanatoa wakati wa raha na wakati wa shida.
Walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na watu wa peponi sifa zao ni wale watu wenye kuzuia hasira zao. Akiudhika, akipewa jambo la kumuudhi, akifanyiwa jambo la maudhiko, basi yeye walkadhimina alghaidha, anazuia hasira zake, haleti ghadhabu ataka kulipiza, atakamfanyie mtu naye kama unyama alivyomfanyia. Na hiki ndio kitu ambacho ni kipimo kikubwa sana kwa waumini. Muumini wa kikweli kweli, ndugu yangu, ni yule ambaye anafanyiwa maudhiko na anao uwezo wa kulipa tena zaidi ya vile alivyofanyiwa, na akasamehe. Akasamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu atakwenda kukirimiwa peponi mambo makubwa sana siku ya Kiyama, atapewa daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni daraja ambayo watakaofikia huko ni watu wakubwa sana. Allah tujalie mimi na wewe tuwe katika daraja hiyo. Kwa hiyo katika sifa za watu wa peponi ndo hizo, ani walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wanasamehe watu. Angalia jamani, habari hii ni kubwa sana, na hizi ni sifa za watu wakubwa kama walivyokuwa masahaba, kama alivyokuwa Abu Bakar radhiallahu anhu alivyokuwa amefanyiwa na Mistah ibn Athatha. Mistah ibn Athatha ni katika watu waliomsingizia Mama Aisha radhiallahu anha kwamba yeye amefanya kitendo kibaya. Ikawa na Mistah ni katika familia ya Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini Mistah akajisahau, akaingia kundi la wanafiki kumsingizia Aisha kitendo kibaya cha uchafu, kaingia kwenye kikundi cha wanafiki. Na Mistah ibn Athatha alikuwa ni maskini mkubwa sana, na Abu Bakar alikuwa yunfiku alaihi, alikuwa akimpa, akimlisha yeye na familia yake, akimsaidia kama ndugu yake mwenzake, rafiki yake, jirani yake, Muislamu mwenzake. Lakini Mistah akajisahau, akasahau kwamba kwanza Aisha ni katika ndugu zake, familia moja, na yeye na Abu Bakar ni ndugu ya, alafu na Aisha ni ndugu yake, alafu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hata angekuwa sio ndugu yako, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mistah akajisahau, akaingia katika kumzulia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zilipokuja aya za kumtakasa Mama Aisha, Mistah ibn Athatha akapigwa viboko 80 kwa kumzulia Bibi Aisha. Baada ya hapo Abu Bakar akaapa, akasema simpi tena kitu, hataonja hata tone la maji langu tena. Mtu kama huyu mimi, huyu sio mtu mzuri, mimi namuona ni mtu wangu wa karibu, namsaidia kiasi hiki, leo ananizulia mtoto wangu, alafu pamoja na hivyo mke wa mtume wangu anamzulia vibaya. Basi Abu Bakar akaapa. Alivyoapa vile, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya ya kumuuliza Abu Bakar. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, akateremsha aya akasema, wala ya'tali ulil fadli minkum wasaa, wala wasiape wale watu wenye nafasi katika nyinyi na wenye uwezo kwamba wao hawatawafanyia wema wale watu waliokuwa wakiwafanyia wema. Ala yuriduna an yaghfira Allahu lahum, Je, hawataki hao watu kwamba Allah awasamehe madhambi yao? Abu Bakar akasema mimi nataka, bala ya Allah, nataka kusamehewa. Abu Bakar akarudi tena akamfuata Mistaha. Abu Bakar akarudi kwenda kumwomba msamaha Mistaha. Yeye Abu Bakar ndo alienda kumwomba msamaha, akamwambia nisamehe Mistaha. Akazidi kumpa zaidi alivyokuwa akimpa, akazidi kumpa zaidi alivyokuwa akimpa. Hii ndo daraja ya watu wakubwa, hii ndo daraja ya watu wacha Mungu. Na Abu Bakar amesoma katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkubwa wa mambo haya, mwalimu wa mambo haya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika mambo ya kusamehe yeye ndio namba moja. Mtume amefanyiwa mangapi? Maka, alivyokuwa Maka, watu walikuwa wakimzomea, watu walikuwa wakimcheka, watu mpaka wakichukua uchafu vile mnyama akizaa lile tumbo lake linalotoka kwenye uzazi, wanaenda wanamwekea juu ya mgongo wake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasamehe wote wale, wote aliwasamehe.
Hii ndio madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watakaofanana na watu kama hawa ndio watakaopata daraja ya peponi, katika daraja kubwa za peponi. Allah atujalie miongoni mwa hao watu. Kwa hiyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao watu wa peponi ambao ni ahlul taqwa, ahlul janna, wal kadhimina alghaidha wal afina anin nas. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale watu wema. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha wastaghfaru fastaghfaru lidhunubihim, na ni wale ambao wanapoteleza, yani shetani anapowatelezesha kwenda kufanya mambo maovu, basi saa ile ile anapatwa na mshtuko na kujua kwamba huku ninakokwenda sipo mimi na nimekosea, basi haraka haraka wanarudi. Dhakarullaha, wanamkumbuka Allah na wanakumbuka kuna siku atakwenda kusimamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanakumbuka kwamba kuna pepo, na wanakumbuka kama kuna moto. Kwa hiyo akishakumbuka mimi tayari nimeshateleza na hivi mimi nitafanya hivi, nitaipata pepo ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nitaingia peponi. Hivi mimi nikifanya hivi, je, nikifa katika hali hii sintaingia motoni? Anafikiria zile habari, basi pale pale anaacha, anatoka na haendelei kufanya lile jambo, kisha analeta istighfar. Baada ya kuleta istighfari anaacha lile jambo kabisa na anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kisha walam yusirru ala ma fa'alu, kisha hawarudii tena kule walipokuwa wanafanya yale maovu. Wahum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua. Kwa hiyo wale watu wema ni haraka haraka kukumbuka wanapokosea. Likiwajia au ukiwajia wasiwasi wa shetani, kwa sababu nafsi inavutana na dunia. Nafsi saa zote inakuvuta wewe kwenye dunia. Ndivyo ilivyo nafsi ya binadamu, na hakuna mwanadamu mkamilifu, hakuna mwanadamu asiyokosea ndugu yangu, hakuna mwanadamu ameumbwa asifanye dhambi. Lazima utakosea na utafanya madhambi, hiyo hakuna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, ikiwa nyinyi hamufanyi madhambi, mkikaa saa zote mnajiona kama watu wa moto, watu wa peponi, basi la safahatukumul malaika wala zaratukum fi buyutikum, ingekuwa nyinyi mnaishi hivyo, malaika wangewapa mikono nyinyi kama nyinyi hamfanyi madhambi kabisa, alafu malaika wangekuwa wanatembelea majumbani kwenu. Lakini Allah angewaondoa na akaleta watu wengine wakafanya makosa ili wapate kuwasamehe. Kwa hiyo kukosa sio tatizo. Tatizo ni kufanya kosa alafu usifanye toba. Tatizo ni kufanya kosa alafu usifanye toba. Kwa hiyo kukosea kupo, na ndio maana Allah akawasifu wale ahlul janna kwamba wanapokosea haraka wanarudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wala hawafanyi kusudi kwenda kufanya makosa. Yani mtu hafanyi kusudi kwenda kukosea. Yani kuna mtu mwingine anaapa kwamba atafanya jambo fulani ovu na anatangazia watu, mimi nitafanya ovu au mimi nitaenda kufanya kitendo fulani, yani anajua na yeye ni mwanamume sana. Hapana, mtu mcha Mungu akikosea kwanza madhambi yake anayaficha. Ni aibu kutaja madhambi, ni aibu. Muumini hataji madhambi yake mbele za watu. Ukikosea unanyamaza kimya na unaomba msamaha kwa Mola wako, usitangazie mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu atasamehewa madhambi yake isipokuwa yule mwenye kudhihirisha madhambi yake. Kwa hiyo baada ya hapo kutaja sifa hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala za ahlul janna ambao ni ahlut taqwa wasabiqun, ni wale ambao ni watu wa wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wenye kukimbilia katika mambo ya kheri. Kisha akamalizia kuwasifia kwamba ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao watapewa msamaha wa Mola wao, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, na watalipwa pepo ambazo Zinapita chini yake mito ya maji na mito ya asali na mito ya pombe na mito ya maziwa. Khalidina fiha, watakaa katika pepo hiyo milele, hakuna kufa tena, hakuna kulala, hakuna tabu, hakuna maradhi, hakuna kuugua, hakuna ugomvi, hakuna fujo, hakuna vita, hakuna kukusumbua. Wa ni'ma ajrul amilin, na hiyo ndio neema watakayopewa wale watu wenye kutenda, wale wenye kufanya juhudi kama hizi, wale watu wenye takwa kama hivi. Kwa hiyo ndio sifa za watu ambao watakao kuwa watapewa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aina ya kwanza ya sifa ya watu wa peponi, na tutaendelea kuelezea sifa nyingine za watu wa peponi ambao wametajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja. Kwa hiyo Allah atujalie miongoni mwa watu wake wa peponi, na aturuzuku neema hii ya peponi, na atusamehe madhambi yetu, na aturudishe katika haki, na atujalie katika watu wanaofuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anakwenda huku.